Elimu unajikuta unaenda sehemu tofauti tofauti, Pwani, Dodoma, sasa Iringa.
Kweli.
Na nini ambacho uliweza
Nilichoweza kukiexperience advance, kwanza baridi, pili masomo ni magumu. Ukisikia ile neno advanced pale kwenye A level inamaanisha ngumu. Sio kwamba huko O level unasoma tu mambo shaloshallo, ukifika advanced unasoma. Mimi nakumbuka A level nilikuwa sisomaji sana, hata mitihani kesho lakini advanced bila kusoma hautoki na bila kusoma hutoki. Na sio tu kusoma kidogo, yaani kusoma kusoma kusoma, hapana. Yeah, kwa advanced nimejifunza like kusoma sana. Yeah, kupangilia muda wangu as in kwamba nitakuwa nifanye labda hivi nishiriki kwenye hizi activities za shule za kawaida kama usafi wa mazingira, usafi wangu binafsi, kanisani, ile labda katikati ya wiki kulikuwa na zile nini program za kusali misa, bado nilipie prepo, je, nitakaa muda gani prepo? Na sasa prepo tulikuwa nazo kulikuwa kuna prepo mbili. Ni prepo ya usiku saa 1 mpaka saa 4 na ya asubuhi. Sasa ile ya usiku ilikuwa haina shida. Ya asubuhi ni Iringa, alafu unatakiwa uamke saa 10, saa 11 kasoro ulikuwa tayari shuleni. Kwangu mimi changamoto ambayo nilikuwa napitia zaidi nikiwa shule, mwalimu gani sasa?
Ya kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Mimi mwenyewe nakuwa na ile niseme ndio hiyo sijui examination fever ndo yaani nakuwa like sijiamini 100% sure. Kwamba hata kama mfano kama nimesoma kitu fulani, mtihani ni asubuhi, kawaida wanafunzi lazima wana review mpaka pale unapoambiwa haya pangeni mstari mwingine. Unakuta like watu wana review pale, mimi niko pale, nikasikia mtu kaongea kitu fulani, nikiwaza sikupitia, nisha panic tayari. Kwa changamoto kama hiyo ya kupanic, ya uoga wa mitihani, uoga wa kwamba hauna maandalizi mazuri. Kwa hiyo ndio kwangu ilikuwa inanifanya nini, inani affect mimi. Yeah.
Kupelekea mpaka unapata kile au unapata matokeo ambayo ulikuwa umetarajia.
Yeah.
Na katika hatua hiyo, lakini bado niko hapo katika hatua ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Katika hatua ambazo umepitia au katika matukio ambayo ulikuwa unapitia, baba kwa upande wake alikuwa au alikuwa yeye kwa upande wake ilikuwa ni au ulimuona, ulimuona, ulikuwa unamuona
Kwanza mimi baba yangu alikuwa sio mtu wa kukaa nyumbani sana wala kuspend time na sisi sana, mostly yuko kazini. Kwa hata kwenye hizi.
Ametuambia jinsi ambavyo amefikia hatua hii, na bado tuko kwenye hatua ya kidato cha nne, na tulitamani sana kujua hatua kutoka kidato cha nne mpaka hapa alipofikia katika elimu ya juu kabisa ya chuo kikuu. Na usitoke, endelea kumsikiliza tunapoendelea kupiga naye story, tunapoendelea kusikiliza story kutoka kwake. Na nirudi kwa dada Geophrina. Umesema matokeo yalivyotoka ukawa umefaulu kuendelea katika ngazi nyingine ya kidato cha tano na cha sita. Na ulivyoingia sasa kidato cha tano, kwako wewe au kitu gani kipi ambacho wewe uliweza kuexperience tofauti ya
Kitu kikubwa nilichokuwa nimeweza kuexperience advance, kwanza ni baridi. Mimi nimesoma advance Iringa Girls ya mkoa wa Iringa, ya
Oh, kwa hiyo uko na mama kwa darasa la kwanza mpaka darasa la saba
Pwani, Pwani,
form 1 mpaka form 4 Dodoma.
Dodoma,
Dodoma ilikuwa shule gani?
East Mvumi.
Oh, kwa hiyo Dodoma, alafu ukatoka sasa 5 na 6.
Dodoma hapo Nikalipanda Iringa Girls.
Okay. Kwa hiyo katika hatua au katika elimu au kutafuta elimu umejikuta unaenda sehemu tofauti tofauti, Pwani, Dodoma, sasa Iringa.
Yeah, kweli.
Na kipi ambacho uliweza kuexperience?
Nilichoweza kukiexperience advance, kwanza baridi, pili masomo ni magumu. Ukisikia ile neno advance pale kwenye A level inamaanisha kweli. Sio kwamba huku O level unasoma tu mambo shallow shallow, ukifika advance unasoma. Mimi nakumbuka O level nilikuwa sisomaji sana, hata mtihani kesho napitia tu juu juu, lakini advance bila kusoma tulikuwa tuna ule msemo, bila kusoma hutoboi. Hutoki. Na sio tu kusoma kidogo, yani kusoma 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 hasa. Yeah, kwa advance nimejifunza like kusoma sana. Yeah, kupangilia muda wangu as in kwamba nitakuwa nifanye labda hivi nishiriki kwenye hizi activities za shule za kawaida, labda usafi wa mazingira, usafi wangu mimi binafsi, kanisani, ile labda katikati ya wiki tulikuwa na zile nini programs za kusali ile nusu saa, bado niingie prepo. Je, nitakaa muda gani prepo? Na sasa prepo tulikuwa nazo kwa kuna prepo mbili, evening prepo ya usiku saa 1 mpaka saa 4 na ya asubuhi. Sasa ile ya usiku ilikuwa haina shida, ya asubuhi ni Iringa, alafu unatakiwa uamke saa 10, saa 11 kasoro uwe darasani. Hiyo ilikuwa inanipa mimi vigumu sana, kwa sababu kwanza ni baridi, maji unatakiwa kuoga ya baridi, na unatakiwa uwahi darasani saa 11 kasoro, saa 11 kamili mwalimu anakuja kufanya nini? Kuhesabisha namba, na ukikosa namba kuna bakora. Kwa hiyo yani nilikuwa naona hiyo ndio changamoto yangu kubwa sana. Yeah.
Na ukiacha hilo, na swali ambalo natamani kulifahamu au kitu ambacho natamani kufahamu zaidi, tunaamini kwamba ukishafika hatua hiyo ya kidato cha tano au 5 na 6, unakuwa sasa tayari ushabadilisha hata mawazo, unakuwa unaanza kuwaza sasa hatua za juu, na kitu gani ambacho wewe kilikushawishi au kitu gani ambacho wewe kilikupa morali ya kuendelea na masomo ya kidato cha tano mpaka cha sita?
Mimi naweza nikasema katika maisha yangu yote, my number one motivator ni mama yangu. Mama yangu mimi akishaniambia kitu kimoja tu mimi siwezi kupinga. Nakumbuka mimi ni unajua akili ya O level mimi tulikuwa nimepanga na marafiki zangu kwamba tukimaliza form 4 twende chuo. Na mimi nilimaliza form 4 na miaka 16. Kwa hiyo nimeenda kusuggest hiyo idea, tulikuwa tunataka kwenda kusoma nini, udaktari wa meno ya ile form 4 kusoma science. Kwa hiyo tukasema kila advance tunamaliza tu muda. Hivyo. Imefika nikaenda kumwambia mama yangu kwamba mama, mimi nataka niende nini? Chuo. Mamangu akaniuliza una miaka mingapi sasa hivi? Nikamwambia na miaka 16. Akaniambia wewe unahisi kwa hiyo akili yako unaweza ukaenda ukasurvive maisha ya chuo? Kweli na mimi nikakaa nikawaza, kule shule nilikuwa nalimitiwa, lakini bado nilikuwa nishakuwa ni hivyo vile. Sasa je, nikienda kule chuo ambapo like unatakiwa ujicontrol mwenyewe kwenye kusoma, utarudi saa ngapi, utalala wapi, mimi nitaweza? Kweli nikaona kwamba mama yangu anachokitaka kujaribu kuniambia kina nini, kina maana. Ngoja kwanza niende wapi? Niende advance. Nikikaa miaka 2 kule nitatoka na miaka 18, in which nitakuwa tayari nishafanya nini? At least akili isha develop. Hata ikija kufika hatua ya kwenda kuanza mimi first year, nitakuwa na akili kidogo ambayo imefanya nini? Ya utu
Umesema kwamba mama ndio motivator wako zaidi mpaka hapo ulipofika, na katika stori ambazo umekuwa unaongea, kwa hatua kubwa zaidi mama ndo amekuwa zaidi zaidi, na kama mama mzazi wako wote, na mpaka hapo ulipofika au mpaka unafika kidato cha tano na cha sita, unaamini kwamba mama amechangia vipi wewe kufikia hatua hiyo?
Mama amechangia hatua kubwa, ukiachana kwamba yeye sio ndo alikuwa anatoa ada, lakini mama ndo amechangia. Mimi naweza nikasema mtu tu kutoa ada au kulipia wewe ada au kukupa stationery na kwenye masomo hazikufanyi wewe ufanye nini ukafanye vizuri darasani. I can believe kwamba hata ile nini emotional support, physical support na motivation inaweza kukufanya wewe ufanye nini ukafikia malengo yako. Mimi bila kuwa na mamangu kwenye maisha yangu sidhani kama nilikuwa nimefika hapa nilipofika, kwa sababu baba yangu ndio alikuwa anagharamikia hizo stationaries, ada na vitu kama hivyo. Mama yangu mimi ndo alikuwa ananimotivate, ananipa emotional support, ananipa physical support. Yaani bila yeye mimi singeweza kufika hapa, kwa sababu hata kama nilikuwa nimedondoka, labda nimeona kabisa nimefeli, there's no way out. Mama yangu alikuwa akinishauri akaniambia kwamba like wewe sio wa kwanza kudondoka, na mbona kuna watu ambao wamedondoka zaidi yako wewe, lakini bado sasa hivi wamefika mbali. You just have to try harder. Akisema tu hivyo, mimi napata like najiboost energy inakuja mpya kabisa. Naweza nikafanya the same thing, nikakifanya kikawa like kikubwa zaidi. Mamangu anakuja ananiambia, si umeona unge give up ungefika pale ulipofika. Unaona? Kwa ni hivyo mamangu mimi amenisupport, amenimotivate sana. Na vile vile like sasa nikawa niko shule nampigia simu baba, baba sina hela labda matumizi, babangu ananiambia labda si nimekutumia wiki iliyopita, au labda uko shuleni si unakula, kuna chakula cha asubuhi, cha mchana, cha jioni, unataka sasa hela ya nini? Lakini nikimpigia simu mama like mama, hivyo sina hela, mamangu ananipa tu, hata kama alikuwa na 20,000, hata kama alikuwa hana, yupo radhi aende akafanya nini, akachukua hata sehemu, atajua penyewe pa kufanya nini, pa kurudishia, lakini as long as fanya nini, mimi kule shule nisiwe na nini, nisiishi kwa shida. Kwa ni hivyo.
Unaamini kwamba kuna asilimia fulani hivi unadeka kwa mama?
Mimi yeah, alafu mimi ni last born.
Yeah,
Yeah, kwa like mimi na mamangu sana sana sana.
na
Yeah, she's my shosti kwa sababu mimi vile vile ni mtoto wa mwisho, kwa like niko yeah, mama ameni
juu sana. Na kuna imani moja au kama sio imani, kuna jinsi ambavyo tunajilea. Watu wengi tunaamini kwamba mtoto wa kike na baba, mtoto wa kiume na mama. Kwa hiyo hiyo naamini kwamba ni sahihi.
yeah, hiyo ni kweli kwa sababu hata mimi hapa kwetu tuko wanne, na kaka zangu wawili, dada yangu mmoja na mimi ndio wa mwisho. Hiyo ni kweli kwenye familia yetu, dada yangu ambaye ni mtoto wa kike wa kwanza na baba yangu wako yani very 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 close, kwamba hata dadangu akipiga simu as in now, baba na shida ya kitu fulani naomba 100,000, babangu hapingi. Kwa hiyo swala hilo naona ni kweli, lakini mimi hapa haikuwa the same fact kwangu. Mimi hapa nipo sana sana na nani? Na mama yangu. Kwa ile notion ya kwamba mimi ni nini, anasemaga mimi ni pochi yake, mtoto wake wa mwisho. Kwa like mimi na mama.
Ambaye hataki, yani hataki ukae karibu karibu,
Mimi nilivyokuwa mdogo like mama atakapokuwepo na mimi nipo. Kwa akawa anaita pochi yangu, huyu pochi yangu kwa mpaka leo ni hivyo hivyo.
hataki kuacha ukae pale pale, nataka na wewe ukae.
Hawezi akaniacha. Yeah.
Na matokeo sasa, niruke au niwahi kulingana na muda wetu, matokeo ya kidato cha sita yalivyotoka, kwako wewe uliyapokeaje pia?
Kwangu mimi niliyapokea vizuri kwa sababu like mimi nikimwonaga mamangu amesmile na kupata amani moyoni. Yeah, kwa matokeo yale yalivyotoka, nimepata division 1, mamangu alikuwa very proud. Alafu like akizingatia ni hatua ya form 6 advanced level, mwanaye wa mwisho pochi yake kapata division 1.
Kwanza
Yeah, she was very proud. Na mimi kumwoga mamangu vile, babangu, my brothers, my sisters vile. Na mimi nikawa like naona kwamba na mimi nimekuwa chanzo cha furaha yao. Kwa nikawa najisikia vizuri, najisikia amani, furaha, likizo sasa ikaanza kwenda nini? Vizuri, kwa sababu kumaliza form 6 au kumaliza form 4 unakuwa hauna amani mpaka matokeo yakishatoka pale ndio sasa tunasemaga ile likizo ndio imeanza sasa.
hizo sasa unaanza kuenjoy yale.
Unaanza sasa kuenjoy bila kuwa na pressure zozote. Yeah.
Na mimi matokeo yalivyotoka na ukapata division 1, ukaanza kujiandaa sasa na safari ya ngazi ya juu zaidi ya chuo kikuu, ambayo ni wengi sana ambao wanatamani kufika. Tupe hongera zaidi pia kwa kufikia hatua hiyo.
Asante.
Na naitamani sana au tunatamani mimi na Watanzania wenzangu kufahamu pia kwamba wakati unaingia Chuo, experience au ni kitu gani zaidi ambacho kilikuogopesha au kitu ambacho kilikutia hofu zaidi wakati unaanza chuo kama first year?
Wakati mimi naanza chuo nilikuwa na ile wanaitaga kuna phobia fulani hivi mtu unakuwa una develop like kama uoga fulani, ile anxiety hivi. Mimi nilisoma mixture ndio kutoka form 3 mpaka form 4. Ila form 5 na form 6 nikasoma single. Kwa hiyo mimi tena kwenda kurudi kwenye maisha ya mixture, kuishi darasani na wakaka, ikawa kama vile nani yeah, ni ngumu.
Oh. Kurudi tena na
Kwa hiyo ilikuwa yani kuna namna ilikuwa kama vile yani kuna ile kama vile uoga, kama aibu. Yeah, lakini sasa hivi nishazoea, maana toka mwaka jana. Kwa hiyo sasa hivi kidogo nishaanza ku cope up. Na vile vile mimi nilidoji orientation. Yeah. Mimi sina kaa huku huku. Kwa hiyo nikaona sasa mimi nimeambiwa tarehe ngapi na mimi niende hiyo siku, ah, siwezi. Yeah. Kwa hiyo hapo kwanza nataka niwashauri Watanzania wote wanaoenda kuanza first year wahakikishe wasidoji orientation week. Sawa. Mimi nimefika ile like watu washafanyiwa orientation, kwa sababu orientation wanakuelezea hapa hii ni venue gani, hapa naitwaje, hapa ni cave, hapa ni canteen, hapa ni nini hivi. Nimefika ile first week mimi nimehamia hostel, nimetumia ratiba. Ratiba labda imesema labda CL 142, venue ni kitu fulani saa ngapi mpaka saa ngapi. Haya. Ratiba ninayo, somo ninalo, sa venue.
Uelewe yani gani hiki ya
Na kule chuo imagine nikianza kuuliza uliza, eti samahani, hapa ni wapi? Wanakuona kwa sababu nini?
first year.
First year. Kwa like kuna hiyo siku nilikuwa nawahi kipindi cha SO, kuna hiyo venue inaitwa Theater 1. Nimefika like mpaka kule juu nikaulizia, like kuna mtu mmoja akaniambia samahani, eti theater ni wapi? Kumbe hapo nilipokuwa theater ni kama kwa chini yake hivi, akanielekeza theater ni kule. Umeona bwana? Nimeenda mpaka kule na nilikuwa like nimetoka hostel bado kama nusu saa. Nimefika hapo nikaambiwa niende kule. Nimefika kule naulizia eti jamani nimeelekeza theater ndo hapa. Akasema mbona theater umepaacha kule? Kwa hiyo mimi tena kutembea kule na UDSM ni kubwa. Kutoka kule nilipokuwa nimeelekeza vibaya mpaka kuja kurudi huku theater.
Tena.
Nimekuta mwalimu kashafundisha almost dakika kama 20 na walimu wa chuo jamani ni wanakimbia.
Oh.
Nimekuta slides zishakata kama sijui slides ngapi. Kwa hiyo nikaona ha, kumbe kuna negative effect ya kufanya nini? Ya kudodge orientation.
Poa sana.
Asante.
Na kama first year tunaamini kwamba kwa wengi wetu au kwa watu wengi sana wanaamini kwamba first year, yani kuna namna fulani hivi ambavyo inaonekana. Kwako wewe hii ilikuweje? Kwako wewe hii ilipokeaje?
Yeah, ile hapa mostly wanakuwaga wana create ile mental picture kwamba first year anakuwaga like washa. Yeah, hata kwenye ile dressing code yao ile. Yeah. Yaani kuna ile tu achana na mwili, yani kuna ile appearance, mavazi na nini, wanaonaga like first years wanakuwa sio kama continuous. Lakini kama wewe mwenyewe like una kodi zako toka huko zamani, inakuwa ni ngumu zaidi mtu kutambua kama wewe ni second year au sema.
Tambua.
Shida ilikuwa kwetu ni kwamba kwa UDSM tulichelewesha IDs. Kwa na kule chuoni campus wanakuwa like kila unapokuwa unatembea kuna auxiliary wale walinzi. Kwa lazima uwe na ID shingoni. Kwa hiyo the thing ambayo ilikuwa inatutofautisha sisi hapa wengi, hata kama like wewe una appearance ya second year, third year, ni kwamba hauna nini? ID shingoni. Kwa like mtu anajua kabisa huyu nini? First year. Yeah, kwa sababu huna ID.
Na tangu uingie sasa kwamba au uanze maisha ya chuo, kitu gani ambacho umejifunza au ume experience ndani ya chuo?
Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba like ku make sure unatengeneza GPA yako from the first day unaanza kusoma, like the first day unaingia lecture, kwa sababu sisi hapa huku chuo coursework yako ndio inadetermine wewe unafanya UE au una carry. Hii imekuja kutusumbua sana sisi hapa first years, like tulipokuwa tunakaribia kwenda UE, mtu coursework huna, unaona labda umefikisha 15, coursework ni 16. Kwa hiyo ile moja utambembeleza huyo lecturer wewe, utampata kila siku ofisini. Kwa like mimi nimeona kwamba like kwa nini kuavoid yote hiyo, kwa nini uanze kumsumbua mtu? Just like make your GPA from the very first day unaanza lecture. Na hiyo coursework yako inatokana na nini? Na mambo ya quiz, mambo ya test, mambo ya presentation hivyo. Kwa sisi hapa majority waga coursework zetu zinachechemea just because labda mwenzako alikuwa anafanya quiz, labda ulikuwa sehemu fulani tofauti, na maybe haukuwa campus siku hiyo, kwa quiz ishakupita. Kwa hiyo maksi 5 inaweza kukudetermine unafanya UE au una carry hiyo somo. Kwa like watu, mimi nimejifunza kwamba tuwe tuna like tunazingatia everything single and each thing chuoni. Hakikisha umefanya quiz zote, test zote umefanya,
Hapo ulipofika miaka 3 au 4 baadaye unajiona wapi?
Mimi najiona mbali sana, very independent. Yeah. And yani kama nahisi nitakuwa mtu ambaye like na influence watu wengi sana. Yeah, kwa Watanzania wajiandae kunipokea baadaye. Yeah.
Naamini watakupokea au tutakupokea kwa wivu sana. Na kuna watoto au kuna wanafunzi hata kuanzia ngazi ya chini kabisa, darasa la kwanza, kidato cha nne, 5 na 6, ungewashauri nini mpaka kuweza kufikia hatua hii ambayo
Mimi ningewashauri kuwa cha